Ni marufuku kukata miti na kuchoma mkaa. Tunafanya hiyo biashara, mimi nawajua, maarufu kabisa. Kwa hiyo naombeni mkawafikishie salamu. Mkuu wa wilaya amesema kuanzia leo ni marufuku. Atakayekamatwa atachukuliwa hatua za kisheria. Lakini hapa hapa kuna wizi na udokozi. Wanaofanya hizi biashara ni vijana wetu, ni marafiki zetu, ni majirani zetu. Mimi mkuu wa wilaya, kazi yangu ya kwanza ni ulinzi na usalama wa wananchi wangu. Sasa kama mwananchi yuko hapa kwenye mkutano anawaza kule vitu vyake nyumbani, Mungu wangu, anakutafuta, lakini mwizi mwenyewe yuko hapa ndo anapumua. Sitovumilia. Mama akipita hapa na hivi njia mabasi magari sio mengi, na kimkoba chake, yani anasoma dua zote zimfikishe salama. Na wanaofanya hivyo vitu tunawafahamu, tunawalea. Mimi nikwambieni kabisa, nimekuja kusema kwamba wizi ni kosa, udokozi ni kosa, kuwakosesha wananchi amani kwenye maeneo yao pia ni kosa, uvunjifu wa amani. Tutakuchukulieni hatua. Vijana wenzangu mpo hapa na nyinyi ndio wasadikika wakubwa, majina yenu ninayo, lakini nikasema mwambie mtu kwanza ndio mchukulie hatua. Nimetimiza wajibu wangu. Tutakapokuja kumkamata siku ukiona watu wamekuja amenyakuliwa, wewe ukitaka kujua utakuja utafuatilia, utamwambia mwizi mama, kwa tuache. Lakini jambo lingine, mnafahamu ubanda? Na ufahamu hapa maarufu kweli kweli. Sasa ubanda ni kosa pia. Nilishawaita wote wenye ubanda nikawaambia wavunje huo ubanda wao. Tumepeleka notes, mtendaji umepeleka? Mtendaji wa mtaa uko wapi? Yaani msije mkamtoa roho yeye, ni mimi. Nimesema kaweke notes kwenye ubanda wote viondoshwe. Hatua ya tatu, hatutokupa taarifa. Tutakayemkuta kwenye ubanda muhusika na ubanda wenyewe, watu tunakukamateni, ubanda tunabomoa. Kuna friji, kuna TV, sijui kuna nini, sio kazi yangu. Nimeshatoa taarifa kiungwana kabisa, kaokoe vitu vyako, peleka nyumbani, ubanda tena bye bye. Ila hamsikii, mnaendelea. Siku isiyokuwa na jina wala taarifa, mtaanza kuambizana kabomoa kwangu. Wao unadhani nikikubomolea wewe ndo kesho naenda kwa huyo? Namwacha sahau, ndo nakuja. Na sio kubomoa tu, ni kuacha na kukamata kwa kukiuka maelekezo ya mkuu wa wilaya na kufanya biashara ya binadamu. Binadamu hauzwi. Kumuuza binadamu ni kosa kisheria. Na mwanasheria amepata udhuru hapa. Alitakiwa awaambie kosa la kumuuza binadamu. Na kinachosikitisha, wengi wanaofanya biashara hiyo ni wakina mama. Unamwona binti yuko pale anafanya vitu visivyofaa, unaona ni sawa kwa sababu sio wako, wa kwako unajua alipo anafanya nini. Sasa kawaambieni, na kama mko hapa mkavunje wenyewe tu. Mimi nikiambia bwana huyu waga alikuwa na ubanda 6, si alikuwa nao, sio tena, wala haina shida. Ila kama unavyo jiandae. Mnafanya uvuvi haramu, mnavua, ni jambo zuri kabisa, ila mnavua kiharamu na yenyewe ni kosa. Mnaharibu rasilimali za bahari. Uvuvi haramu ni uvuvi ule ambao unavuliwa kwa mabomu, sumu, kokoro na bila kuwa na leseni. Kwa hatuwezi kufumbia macho uvuvi haramu. Lakini wanaondosha samaki, wanaondoka. Hamna mtu anapenda kukaa kwenye bugdha. Kama nyinyi ambao tunalalamika hivi, na samaki ni hivyo, wakiona kila siku hapa kuna mabomu, kuna sumu, wanaondoka. Mtu anaenda saa 12 kuvua mpaka saa 8 anarudi na ndoo moja. Ndio madhara ya uvuvi haramu. Kwa naombeni sana, najua wengine ndio wanarudi sasa hivi kutoka kuvua, kawafikishieni salamu. DC kaja na ya kwake, ndio haya. Umeelewana ndugu zangu? Mimi wote mliokuwa mnafanya huko kabla ya hapa, wala hamna makosa. Anayefanya kuanzia hapa.
Subira Ramadhani Ali.
Asante sana.
Kwanza changamoto ya barabara. Cha pili, mitaa hii watu wamenunua mashamba wameyawekeza mapoli, watu wanauawa kwenye mapoli haya.
Kingine kinachofuata, hatuna barabara za mitaa. Kingine, mitaani kwetu mambwa yamezagaa kila mahali, mpaka mifugo ambayo tunafuga ni kuku wanaliwa na mambwa. Hatuna amani mtaani. Kwa hiyo hizo ndio kero zangu mimi ambazo ninazo mtaani kwangu.
Naitwa Alola E. Alola, mwenyekiti wa Baraza la Usuluhishi Kata ya Pembamnazi. Mama, nafikiri unanifahamu. Nifahamu vizuri eh? Mama, kero yangu kubwa tuseme nina kero kama mbili kwa ujumla. Moja kabisa ni hii barabara ambayo mmepita pale, naona mmetumbukia ndani ya shimo. Sikutaka mtumbukie ndani ya shimo. Nitaka mpite vizuri kwenda sekondari. Ndio barabara ya vizazi vyetu vinavyotengeneza elimu ya baadaye. Hii barabara haiko nzuri. Tunaomba uchukue hii barabara itengenezwe. La pili, mama, umeme umeishia barabarani. Sisi tuko huku maporini huku. Umeme tunaupataje? Na kama umeme tunaupata, mama wewe uhakikishe unakuja kuhakikisha umeme tumeupata. Sio tunazungumzia hapa umeme tunaupata wakati kule upo haujafika. Tunataka umeme ukifika uje tena utuitishe kikao kama hiki utuulize umeme umefika, tukwambie mama umeme umefika, tunakushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Uchukue hilo mama, lichukue, tunahitaji umeme. Mimi nimefika mpaka kwenye kikao cha serikali ya mtaa Mahenge, mimi moto humu mwangu. Nimesikia umezungumzia sana swala la umeme. Sasa na hapa kwetu tunataka ulizungumzie wazi. Watu wa umeme umesema wanakuja. Sasa sijui utajibiwa na nani sijui. Wameshafika. Tufikishie ujumbe wetu wa umeme, ulibebe hilo tupate umeme huko. Tunaumia sana huko. Hata mtu akijificha kwenye kiambaza, sisi tunataka tuwashe taa na yeye ogope pale pana security pale. Umeme mama, tunaomba ufike mpaka nyumba za mwisho, kila mtu ajisikie, ashindwe mwenyewe kuingiza umeme pale nyumbani kwake, lakini umeme ufike kwa wakati. Mimi nimemaliza, asante sana.
Mwatum Hassan Ali. Mie ni mwenyekiti wa zahanati. Tuna kero kubwa pale zahanati kwetu, kero ya kutupia kondo la wazazi la nyuma. Kwa hiyo pale tuna shida, kila kiongozi anakuja tunasema, lakini mafanikio hamna. Mwisho diwani wetu alikuja pale akatueleza hilo netu, tukamueleza yote alikuweko pale. Haifiki wiki tutakuja, mpaka leo hatujamuona. Kero yetu ya pili pale kwenye leba, yani jumba lile lishaweka ufa tayari. Kwa hiyo muda wote tunakuwa na wasiwasi na wazazi ambao wanaoingia pale. Lakini la tatu tunataka uzio. Yani ile hospitali uzio haina. Kwa hiyo watu wanapita chini ya madirisha kwenye sehemu ya leba ya wazazi. Hilo jamani ni kero letu kubwa katika zahanati yetu. Lakini labda tuwape shukurani moja, tulikuwa tuna uhaba wa dokta. Dokta yuko mmoja kama mama alivyosema hapa. Dokta ukifika, dokta hayupo. Mara kaitwa wilayani, mara kaitwa mkoani. Lakini sasa hivi tunasikia tumeshaletewa dokta lakini hajafika. Kwa hiyo tunatoa pongezi, atakapofika nao tutashukuru zaidi. Lakini jengine, nesi tunaye mmoja. Nesi sasa hivi na yeye kaenda kujifungua, nesi hakuna. Kwa maana tumeomba nesi, tumeletewa wa muda. Akimaliza zamu yake aondoke. Sasa tunataka, tunamhitaji aje na mwingine. Bado tuna shida hiyo. Mkuu wa wilaya tunakuomba chonde chonde kina mama. Mimi sema sina uzazi wa kusema naenda kuzaa, lakini bado vijana wetu wanaenda kuzaa. Sasa tunataka nesi mwingine tumpate. Naona baada ya kusema hayo naomba kuwakilisha.
Tukisema kila zahanati ambazo tunazijenga kwenye maeneo yetu zote tuzijengee uzio, utaona kwamba hata miundombinu mingine ambayo inapaswa kujengwa na serikali kwenye maeneo hayo itakuwa inashindikana sababu ya swala la uzio tu ambalo lingeweza hata kushughulikiwa na jamii. Lakini kimsingi baada ya kuona kama ni tatizo kubwa, tuliamua kuiweka kwenye bajeti, na kwa bajeti ijayo uzio utajengwa. Lakini sisitize tu, bado tuna wajibu kama jamii kuwaelekeza watoto wetu na jamii nzima kwa ujumla. Si jambo jema na la busara wakati mama anajifungua na wewe unataka kwenda kushiriki na jambo ambalo halikuhusu kwenda kuchungulia. Kimsingi ni jambo la aibu na ni jambo ambalo ni wasie tu kwamba halifai kuzungumzwa hadharani kama hivi. Asante. Kawaida mbwa watakiwa kufunguliwa kuanzia, yani inapofika saa 12 lazima mbwa afungwe, afungiwe ndani. Lakini kwa maeneo ambayo hayana msongamano mkubwa, inapofika saa 12 jioni wanaweza kufunguliwa, lakini inapofika saa 2 ndio muda ambao tunaweza kufungulia mbwa. Na tunachokifanya ni serikali ya mtaa Kuandika kwa maana mtendaji wa mtaa kumtaarifu mkurugenzi kwamba kuna mbwa wanaozurura ovyo na kuwazuru watu na mifugo. Na baada ya kuandika ile barua, sisi tunaomba kibali ofisi ya mkuu wa wilaya ili sasa operation ya kuwaua mbwa wale wanaozurura iweze kufanyika. Na zoezi hili kwa sasa hivi tupo tunaendelea nalo mtaa wa Sara. Sara ipo Somangira. Kulikuwa kuna tatizo hilo baada ya wale wajenzi wa majengo yaliyoko pale Dege kuondoka, waliacha mifugo wengi wa mbwa wanaozurura maeneo yale. Kwa hiyo tumekuwa na matukio yanatokea mara kwa mara na tumekuwa tukitekeleza. Kwa hiyo niombe tu serikali ya mtaa, mtendaji wa mtaa aandike barua kwa mkurugenzi kumtaarifu mkurugenzi kuna tatizo hilo na taratibu za kuja kuwaondoa wale mbwa zitafanyika.